Kuliheshimu sana jina lako Jehova Mungu uliye hai, uliye mwema na mwaminifu sana kwa ajili yetu. Asante kwa upendo wako ulio mkuu mno kwetu Baba. Ni kipawa cha neema cha ajabu ambacho hatuwezi kukielezea, kwamba umetujalia neema mimi na ndugu zangu hawa. Tuko leo Mungu katika jioni hii ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 katika mwaka wa 2024. Kwetu ni muujiza kuliko wingi wa mali, maana wako rafiki zetu, ndugu zetu na hata tuliofahamiana nao wameacha mali zao, wamelala, hazina faida kwao. Tunaomba utusaidie Mungu kwa utafakari ukuu wako, uwezo wako hata jioni hii Mungu. Asante kwa walioandaa maombi ya kwamba tukae mbele zako, tule na kunywa mezani mwako kama ishara ya shukurani kwamba umetubeba, kwamba umetutetea, kwamba umeturehemu, umetuhurumia. Hakuna aliyeweza kuishi kwa haki yake mwenyewe, bali ni huruma na rehema zako Jehova. Nasimama kinyume na kila roho ya mpinga Kristo inayozuia neno lako lisieleweke kwetu. Shetani na vibaraka wake wanyamaze kimya. Nguvu zako Mungu zikatufunike kila mmoja wetu, katika jina lako takatifu tusikie. Ameni, ameni, amen. Naomba tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu tena katika jina la Bwana. Naomba tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Msaidie jirani yako, mwambie asante kwa kufika. Shike mkono tu. Jioni ya leo ni ngumu sana, watu wanaandaa mambo ya kesho. Kwa madamu amefika, mpe mkono wa asante kwa kufika. Shukuru jamani, wengine hawashukuru wenzao. Shukuru mwenzako. Mbona unanyima hata mkono ambao hulipii hela? Mwambie asante kwa kufika. Wengine wananiangalia tu mimi. Mwambie huyu uliyekaa naye. Hata kama unamdai madeni, ndio mwezi umeshaisha hivi, mwaka umeisha. Wewe samehe tu. Samehe tu. Ameni, ameni. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane hewani namna hii. Ameni, ameni. Ndugu zangu, leo tutapita kwenye kipengele kimoja. Nani aje? Wewe mwenye gauni ya njano, wewe mwenyewe ndio rafiki yangu. Wewe ndio tumepata na urafiki leo. Naomba unisaidie nisogee kidogo hapo. Kesho mwingine akasema tumefanya semina ya miaka miwili. Tumefanya semina 2024, tumefanya semina tena 2025. Kwa hiyo tunaendelea miaka miwili dabo, napiga dabo. Mwinjilisti amepiga dabo ya mwaka huu na ya mwaka huu amejumlisha zote pamoja. Kwa hiyo semina ya miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna topic moja ambayo nitaizungumzia leo, alafu kuanzia kesho na kesho kutwa tutaendelea na ile iishi kusudi la Mungu likufikisha kwenye hatima njema wewe na vizazi vyako. Ameni. Na nilisema tunaangalia katika maeneo matatu: kusudi la Mungu katika hali yako ya kiroho. Tuko pamoja kanisa. Hali yako ya kiroho kwa maana ya imani. Ameni. Hata jana tuliangalia baba zetu jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaagiza kwamba mambo haya niliyoyafanya kwenu yasiwe na nyinyi tu, waambieni na watoto wenu. Ameni, ameni. Kwa lugha nyingine alikuwa anatamani wawe ushuhuda kwa vizazi vyao, kwamba kile kitu alichokianzisha kwao Mungu asiwe na mpango wa kuanzisha tena. Ameanzisha kwao, basi kiwe endelevu kwa vizazi vyao. Na nikasema jisikie kuwa na wivu moyoni, tamani iwe shauku yako, iwe shauku yangu ya kwamba Mungu naye mfahamu wewe, tamani na watoto wako wamfahamu, tamani na vizazi vyako vimfahamu. Mimi binafsi nilisema na naendelea kusema, na ndivyo ulivyo moyo wangu, kwa kuwa ndiye Mungu ninayemfahamu, simjui Mungu mwingine. Kwa huyu Mungu ninayemwelewa mimi, natamani ndio awe Mungu wa watoto wangu, kwa sababu kama atakuwa Mungu mwingine nisiyemwelewa, sifikirii kama nitakuwa na amani na huyo Mungu ambaye mimi simjui. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, pengine unaweza ukaona mepesi, pengine hujakutana nayo, lakini kuna watu ambao wamekutana changamoto hiyo, wanaelewa ninachoongea. Hakuna kitu kinauma. Umemlea watoto wa Kristo, amepata kipaimara kanisani, ameimba sijui kwa ya A, sijui kwa ya B, ameimba huko kanisani. Inatokea baadaye unakuta sema mimi nimepata mume Muislamu naenda kuolewa naye. Jamani, inauma. Na wewe Mungu wa Kiislamu sio Mungu. Baba Suleiman amjue Mungu wa nani? Baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hivyo vitu tutavikuta sana huko mbeleni, tutakapoendelea navyo tutavikuta huko mbeleni.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia hiyo kitabu kile cha Zaburi, lakini leo naomba tusome tu kwa ajili ya kipengele hicho. Tusome Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 6 mstari wa 4, alafu nitakupeleka mistari iliyopo kidogo ambayo nimesema natamani tuipitie leo kwa ajili ya kufunga mwaka huu na kuingia ukurasa mwingine. Ameni. Ameni. Alafu nikuombe sana, ninajua mna utaratibu wa ibada kesho na taratibu zingine zozote. Ikikupendeza moyoni mwako, kesho jitahidi uwe na sadaka. Nitakuwa na maombi rasmi kesho tu. Ijumaa pili kuna kitu tutakifanya kwa ajili ya mwaka mzima, lakini kesho tupige hodi kwenye mwaka unaoingia. Sio sadaka mtatoa kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako hapa, ila natamani mimi niombe ukishika sadaka. Ninaelewa maana ya sadaka. Tunaelewa na ndugu zangu. Sione ajali mwezi wa 11, mwezi wa 12 zitakuwa nyingi. Sadaka za watu zinatolewa. Dunia isitutangulie, na dunia imekopa kwetu. Unanielewa? Hata kwa habari ya vizazi vyetu, nitakupeleka tu kwenye mistari, sitaki niseme ya kwangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu akasema, nitajuaje kwamba nitamiliki, nitarithi? Akamwambia nitolee ndama wa miaka 3. Ni Mungu alikuwa anatamka. Kwa ukisikia sadaka, kichwa chako kisistuke kwamba wahubiri hawa miaka hii sadaka. Yaani sadaka tu, kila kitu sadaka tu. Usiwe unakerwa, uwe unafurahia. Amen, amen, amen. Na kuna hatua ambazo tunapiga kutokana na hilo tu. Kuna mambo utafunga yatatiki, lakini kuna mambo Mungu atakwambia katoe sadaka. Ipo kibiblia. Kuna wengine walihangaika sana mpaka Mungu alipowaambia katoeni sadaka. Walipotoa sadaka mlango ukafunguka namna hiyo. Kuna mambo yanafunguliwa kwa njia ya sadaka na dunia inajua. Ndio maana mwezi wa 12, wa 11, wa 12 ni makafara. Na sisi tuna time kweli hayo. Nimewaambia watu saizi hatutaomba mwezi wa 12, tutaanza mwezi wa 8. Kuanzia mwezi wa 8 tunashambulia hizo kafara mpaka mwezi wa 10 ili tuwawahi kabla hawajaanza kuchinja. Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Unasema mchungaji unasisitiza sana. Unajua, najua kuna watu ambao wamekiri wenyewe, wanakuja wenyewe wanajieleza wanavyotoaga sadaka hizo ili kufunga mwaka na kufungua nini mwaka. Sasa tusije tukawa tuwebagonerera kisupesupe. Sisi tunasema tunaomba tu, tunaomba tu, na sisi tunasukuma sadaka. Na sadaka ya mwana kondoo aliyeshinda ikututangulia mbele yetu. Kwa hiyo tunajiunganisha kwenye hiyo sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Na kama itakupendeza missionary wetu. Sasa usije ukasuka tunaita kwa missionary, tunamuita mwinjilisti. Sisi tunasema wa missionary. Kwa hiyo missionary wetu ikikupendeza unipatie bahasha. Mimi unanipatia mpaka za watoto wangu, nataka wote niwaambie wavuke kwa jina la Yesu. Ili fikra zao zikombolewe. Amen, amen, amen. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Haya, twende Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Haya ni maagizo ya Mungu juu ya vizazi vyetu. Twende.
Kumbukumbu 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na maneno ya haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Hebu sema uwafundishe watoto wako kwa bidii. Hebu ligeuze liwe la kwako liwe la kwangu. Hebu sema niwafundishe watoto wangu kwa bidii. Hebu sema tena niwafundishe watoto wangu kwa bidii. Nisikilize mtu wa Mungu, niangalie kidogo. Biblia ina maana sana unaposema wafundishe watoto wako kwa bidii. Wengine nafikiri jana hamkuwepo, lakini jana nisisitiza sana. Nikasema najua Waluteri wa Moravian hata Pentecost wana taratibu zao, wanawabariki watoto na nini na wa Assemblies. Sisi tunawabatiza watoto, si ndio? Na tukiwabatiza pia tunawafundisha kipaimara. Wanapata mafundisho ya kipaimara, wanakiri wenyewe hiyo imani ya Kristo, si ndio? Lakini jana nikasema ndugu zangu, twende zaidi ya hapo, kwa sababu hapo shetani naye ameshapazoea kabisa. Watoto wanapata kipaimara na unashangaa wengine, kuna maeneo mengine tunawapatia vipaimara, mwingine unampata kipaimara na mimba. Mwingine alimaliza kipaimara kama anaongoza kwa mume wake. Yaani ni kama alikuwa anatimiza utaratibu, lakini rohoni hakuna ukipaimara, magori kibao.
Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Kwa anaposema uwafundishe watoto wako kwa bidii, ana maana uongeze nguvu, sio jambo jepesi. Umaanishe katika kuwafundisha watoto. Tuko pamoja kanisa? Ufanye nini? Umaanishe. Na wakati mwingine hakikisha unayaona matokeo. Kwa lugha nyingine, tuko pamoja kanisa? Hakikisha unafanya nini? Unayaona matokeo. Isiwe tu kuwafundisha kwamba nyie chukueni vitabu mwende kanisani, nyie mmesahau Biblia, nyie ibada leo hamjakumbuka, nyie ndio nimuombe. Hebu nijiridhishe, ujiridhishe. Na ndugu zangu, nasema sio kwa ajili yako mwenyewe, hata kwa ajili yangu mwenyewe. Nihakikishe naona watoto wangu Kristo anaumbika kwenye mioyo yao. Ameni, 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 ameni. Hebu kwenye msisitizo huu naomba nisomee Waefeso 1. Hata kama mwingine tafuta hata Waefeso 1 mstari wa 15. Uone kuna kitu fulani Paulo anasisitiza kwamba hebu tuone kwa vijana wetu na watoto wetu zaidi ya hivyo tunavyofanya, zaidi ya vile tunavyofanya, zaidi ya taratibu za kanisa tulizojiwekea. Hebu twende zaidi ya hapo. Ameni, ameni, ameni kanisa. Efeso 1:15. Kuna mtu amepata yote hiyo? Somo uliyepata. Usimsubirie mtu mmoja wapendwa. Yeye nimempa ile ya Kumbukumbu la Torati. Wewe soma hiyo Waefeso, soma chapa.
Waefeso sura ya kwanza 15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Itoshe hapo hapo, itoshe. Tutaendelea na hiyo mistari mingine mizuri sana. Lakini nilikuwa nataka uone Paulo anavyomaanisha hiyo kuwafundisha watoto wako kwa bidii. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Nisalimie namna hii mtakatifu wa Bwana. Nisalimie namna hii. Yaani ndugu zangu, tunakuelekea kumebana. Ligiza totoro. Imani sasa hivi imekuwa nyepesi kama mafuta juu ya maji. Yaani watu wako kanisani, wako ni Wakristo, lakini wanaomaanisha Ukristo wao ni wachache sana. Ukristo umekuwa mwepesi, hata ule utisho na ile heshima ya kimungu haiko. Mpaka siku moja nilisikia vibaya, binti mmoja wa Kiislamu akasema ndio maana amefanikiwa kwenye uchumi wenu. Anawaambia vijana wangu fulani na binti zangu fulani pale pale Kabwe, wako kwenye biashara, wako vizuri, sio kwamba biashara zao ziko chini, wanauza na kaka yao pale. Akasema mchungaji alitusema yule dada, akasema nyinyi imani yenu nyepesi sana, hamumaanishi kama sisi, imani yenu nyepesi sana. Lakini ukifuatilia, nisikilize vizuri, ukifuatilia alichoongea yule binti wa Kiislamu hakukosea sana. Ninyi mnaofanya biashara mnaelewa, wengine mnaendaga sijui Dubai sijui wapi. Fuatilia duka lolote la Muislamu, ikifika saa 7 muda wa kuswali hakuuzii bidhaa. Jamani, wafanya biashara mko hapa, uongo kweli? Kweli. Hakuuzii bidhaa. Yaani hata kama una milioni 20, 40 ziko hapo. Umefika pale, umefika muda wake wa kuswali, anakwambia subiri, kama utahitaji bidhaa au nisubiri nikaswali. Uongo kweli? Kuna Mkristo anaweza kufanya nini? Saa ingine hata kwenye mazoezi ya kwaya ukimuuliza mbona kuja saa hii? Na wewe Mama Sofia, mbona kunistua? Umenistua wewe. Ukuniandikia hata message, si unajua mwisho wa mwaka huu tunafunga mahesabu. Yaani mtu kuja kwenye kwaya mpaka umpigie simu kwenye mazoezi. Umwandikie message, umkumbushe. Alafu najiuliza hivi kwenda dukani asubuhi tunawaamshaga na message. Haya, wale wenzangu wajasiriamali kama mimi, saa hizi hata mimi mchungaji, yani Mungu tumesema huyu misionari amenibana kweli. Tarehe hizi za majeruhi hizi. Sasa nawaza mvua imenyesha muda wa kuweka mbolea kanga. Unanielewa kitu naongea? Na sikutani wanapambana. Wakati mwingine mpaka nakaa chini naanza kuomba. Mwili unapambana, mwili unagoma. Mwili unasema utachelewa, ndio maana unavunaga kidogo. Na saa nyingine watu watashambani unaenda wanasema tatizo lako mchungaji unachelewaga. Ungekuwa unawahi sana zile tarehe. Sasa unafanyaje mwishoni mwa mwaka? Wainjilisti wanafahamu, akina Mapezi wanaelewa. Wakati mwingine ratiba zingine watu walikupa toka mwezi wa 5. Wengine walikupa mwezi wa 6, ratiba za mwezi wa 11, za mwezi wa 12. Unanielewa? Na uwezi kuambia hizo tarehe nakuwa shambani msinipange. Unajuaje kwanza utakuwa na afya, utakuwa mzima? Unajuaje? Amen, amen, amen. Unajua ni magumu sana. Mungu anastahili heshima kubwa sana. Baba ya Mungu ya nyamaza uweke.
Usiombe yakukute. Tunakuwa na dilema. Unajiuliza kwamba hizo tarehe utafikiri mbio za kupanda, alafu unajiuliza hivi mvua isiponyesha utapanda. Kwa unakuwa kwenye mizani namna hii, nikubali ratiba ya mkutano, niamue shambani. Kwa unakaa hapa katikati, alafu Mungu wa huruma wa ajabu kweli. Kuna wakati mimi amenitia moyo sana. Naenda nimechelewa na mtoto zangu wamepanda, mvua hazijanyesha. Ila yako chini. Alafu mimi napanda leo, kesho mvua inashuka. Namwambia asante Jehova, umeliheshimisha jina lako, uinuliwe kwa kunihurumia na kunijali. Lakini tunakuwa wakati mgumu sana. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Mimi nataka kusema uone nilichoongea ndugu zangu, siropoki, wewe fuatilia. Zamani wale wachungaji wa muda mrefu wanaelewa. Zamani wachungaji ilikuwa msharika akitenda dhambi hasubiri session. Yeye mwenyewe hata kama alikuwa na wajibu fulani kanisani anaacha kufanya. Unamuuliza mbona hatukuoni hivyo? Mbona hatukuoni? Mbona hatukuoni? Siku yule baba mmoja mpaka nimuonea huruma, aliongea kwa Kiingereza ati tanilofenye. Yaani wakati wanamwambia, na alikuwa na bidii kweli kwenye kazi ya Mungu yule baba. Alikuwa na bidii kweli. Sasa wanamwambia wewe mbona hatukuoni? Akasema nimejichafua, nimejichanganya, nimejinajisi. Siwezi kwenda madhabahuni pa Bwana. Lakini niulize sasa hivi watu wakijichanganya huko wanagoma hata tukiwachanga musomere bana kidumwe baba musalie musomere kanure nyamteni hati tabia mbaya ila tumuombe tu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hebu tutengeneze vizazi vyenye kumjua Mungu. Haleluya! Anatafuta mioyo yetu tuone Ukristo katika uzito wake. Paulo angeweza kusema kuna shida gani? Si wameokoka tayari? Si wamemjua Yesu? Lakini anasema niliposikia habari za kuokoka kwenu, anasema siachi kuomba kwa ajili yenu. Haleluya! Hao ni watoto wangu wa kiroho. Anasema niliposikia habari za uamsho mlioupokea, siachi kuomba kwa ajili yenu. Paulo, si wameokoka tayari? Anasema hapana, bado sijaona. Nia ya Paulo, ukisoma mahali pengine nitakusomea kama ni kesho au lini, anasema anachotamani sio tu kwamba wamekiri kwa midomo yao, anatamani Yesu mzima mzima aumbike mioyoni mwao. Haleluya! Anasema natamani Yesu Kristo aumbike mioyoni mwao. Na unajua Yesu akiumbika moyoni mwako, sitasubiri wewe uniambie kipi ni dhambi. Ndio maana kuna maswali mengine mimi ndio baraka kwa wakataliana. Wananipigia simu nikihubiri. Mchungaji, hivi mwanamke kuvaa suruali ni dhambi sio dhambi? Maswali ya kitoto sana. Sishughuliki mimi na maswali hayo, sina nafasi nayo. Unamuuliza umeokoka, anasema nampenda Yesu. Kama Yesu hawezi kukusaidia kujua unavaa, mimi nitakusaidia. Ambengilile ni mwana wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine mpaka unajiuliza huyu anaelewa Ukristo au ndio wale washabiki tu kanisani. Mtu mpaka anamuuliza anasema, hivi mchungaji, kwa mfano, niambie. Kwa mfano mume wangu mimi anakunywa bia, afanyeje? Sasa ananituma kwenda kununua. Sasa kwa mfano mimi nikienda kununua, kwani ni dhambi? Yaani wenzenu kusomea uchungaji, nimekuwaza. Kwamba ghafla tu kwa pale. Sawa na ambaye mchafuko wa tumbo anapiga. We mapenza, yaani nimekula tu ugali na maharage na tumbo lina huruma, mtumishi niombe. Hata mchafuko wa tumbo tuombe. Watu kuganda tu bana waamini. Mwangalie ndiye kana mwambie kuna mchafuko wa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Salimia namna hii, salimia namna hii. Mwingine anasema mchungaji Kiomo huyu atatuleta wapi? Si ni mtumishi, sikukatalii watumishi wako. Lakini si unabebwa kupita kiasi. Usijiachie kupita kiasi. Na ndio maana wengine maombi yao mpaka kusikofaa. Wanaenda kwa sababu wanapenda sana kubebwa bebwa. Yule mtumishi ana miujiza, ana miujiza wewe. Akibanikia mikono, anakujaza mapepo. Sijui kama una macho sawa sawa ya roho. Kama huna, jizoeze kujiombea mwenyewe. Hapa kubebe mitulato na nguvu. Uteke kufunda unaota usiku nafukuza na manguruwe porini. Umelala kitandani unaweza kusema tanga nimewekea mikono manguruwe.
Ametoka wapi? Sikwambia wanaotoka mbali ni wabaya, lakini wakati mwingine jiridhishe huyo mtumishi una uhakika naye anamwabudu Mungu uliye naye wewe. Amen, amen, amen. Sasa unaweza kufikiri ni Mungu, kumbe ni Mungu mwingine, si unayemjua wewe. Tuko pamoja kanisa? Paulo anasema naomba kwa ajili yenu watoto wangu, sitosheki na kusema mmeokoka, naomba kwa ajili yenu. Anawaombea nini? Anasema naomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa sasa mmeokoka, sawa, mmefanya vizuri, lakini naomba roho ya hekima ije kwenu na ya ufunuo. Roho ya hekima kazi yake ni nini? Roho ya hekima ni mizani ya kukusaidia kipi ongee, kipi usiongee. Unatakiwa uweje, unatakiwa uishije. Ni roho ya hekima, ni kazi yake hiyo. Wewe umeokoka, unatakiwa muonekano wako uweje. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Uweje? Uweje wewe ni mtu wa Mungu, uweje? Je, unaweza ukatokelezea kama vijana wa kisasa sasa? Anaweza akatoka na kabukta kako juu ya magoti, anatoka mtaa huu anaenda mtaa huu. Hana shida. Sasa na wewe utoke hivi alafu nakutana nasema pendwa, yaani nilikuwa na shida na wewe umesimama mtoto wa watu njiani. Pendwa, ndugu umeokoka. Kabukta kako juu ya magoti, afadhali. Nakemea pepo. Watu wanaangalia na kabukta kako. Bwana Yesu huyu ni kishoka wa injili kama kishoka wa umeme au imetokea. Muonekano wako tu watu wana mashaka na nje. Haijalishi unanena kwa lugha. Haijalishi. Ninashangaa sana. Kunena kwa lugha sio tishio. Kunena kwa lugha sio tishio. Na mtu asikutishie kwa kunena kwa lugha. Ile ni neema tu Roho Mtakatifu anafanya. Na wakati mwingine hata mtu akianguka lugha haipotea. Anaweza kaanguka bado akaendelea kunena. Sio tishio. Mimi ndio maana nasema mtu anitishia. Nitaona, nitatikisika, nione viwete wanatembea. Nione watu waliokufa wanafufuka wanatembea. Kidogo nitaangalia alafu taya huku ndani niseme Mungu yuko. Kama haijasema hata angeagiza moto ushuke. Hanisitui. Yaani niko ngangare ngunguri nganganga. Sitikisiki mwenyewe. Amen, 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 amen. Nisalimie namna hii. Anasema roho ya hekima iumbike ndani yao. Sitosheki tu na kuokoka kwao, nataka roho ya hekima. Lakini sio ya hekima na ya ufunuo. Maana Yesu Kristo ajifunue zaidi kwao. Haleluya. Roho ya ufunuo maana hata wakifundishwa wawe wanafundishika. Iwepo roho ya neema ya kuwasaidia kuielewa neno, kuyajua yanayowapasa. Nitakapozungumza kidogo juu ya nyakati, tunaingia mwaka mwingine, lazima tuombe roho ya kutusaidia tuzijue nyakati tunazoziendea. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Roho ya ufunuo ambayo inaweza kufungua hata mafumbo ya imani, ikakusaidia kwamba hili liko hivi, hili manake hii, hili manake hii. Amen, amen, amen. Na roho ya ufunuo ni nzuri sana. Yaani hata mtu akihubiri inakupa tafsiri zaidi ya unavyomsikia. Zaidi unavyomsikia. Roho ya ufunuo inakupeleka zaidi, yaani inakusaidia upate chakula kinachokuhusu wewe. Yaani hata hivi ninavyofundisha kinachokusaidia unielewe vizuri na neno likutoe hatua kwenda hatua nyingine ni roho ya ufunuo. Sio kama mnanielewa mtumishi wa Mungu. Bila roho ya ufunuo hata ningepiga kelele nilie na machozi hapo, utaanza kucheka kwenye kiti. Unaweza kusema analia tu, wale wanalia. Mpaka roho ya ufunuo ikikaa kwako ndio unaweza kukuta tukaungana kwenye ulimwengu wa roho kunielewa nini namaanisha. Ni roho ya ufunuo. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Lakini anaongeza cha tatu, anasema macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Sio macho ya damu na nyama, macho ya mioyo yao. Na zaidi miaka hii tulio nayo tunahitaji macho ya roho sana sana. Sijapata kibali kufundisha neno somo hilo, lakini kuna mahali nilikuwa napita, Mungu akanipa kufundisha somo hilo kwa mzigo sana. Macho ya mioyo yenu. Hakuna kitu kibaya kama kukosa macho ya roho. Na zaidi nyakati na majira tuliyo nayo. Macho ya roho yatakusaidia kujua mtumishi wa kweli na wa uongo. Tena wakati mwingine hutatutazama watumishi kwa namna ulivyotuzoea. Huwezi jua mtu amechange gia saa ngapi. Vijana wa mjini sasa hivi wanasema watu wanachange gia ngani. Yaani anabadilisha juu kwa juu, anabadilisha. Mlifahamu hivi, anageuza. Na anatumia jina lake kwa umaarufu mliofahamu. Mnaendelea kumtumia lakini kumbe alishaondoka kwa Mungu mnayemjua nyinyi. Kuna mahali watu walipata shida sana. Nakumbuka kipindi fulani, nafahamu sana mtumishi mmoja anaitwa Mary Karanja. Akiwa kiongozi kwenye fellowship moja. Alinitafuta sana akasema, mama, naomba unisaidie.
Namlizania sana mchungaji tusaidie. Kuna mtu akamchukua, wamemfahamu kama mtumishi mzuri tu. Wakamchukua kufanya huduma. Kumbe alisha change gia angani. Wanashangaa anaenda na huduma mambo tofauti na walivyomzoea. Tofauti kabisa na vitu anaenda navyo. Akaniwaonea huruma, midomo imekauka. Viongozi wamekaa wanaomba, wanaomba Mungu tusaidie. Tunafanyaje na kusanyiko? Kinachokusaidia ni macho ya rohoni. Kuja kukutana naye ndio nani? Ndio huyu. Sasa asante Mungu aliyetupa neema. Nikamwambia asante Mungu, tukampigia simu kadereva siku usiku mpaka kumwomba radhi mke wake. Tunaomba Bwana mkujie nguo, akimbia mara moja aje aokoe ile jahazi. Kumwona mtumishi mwingine alibadilika mpaka usoni akawa popo. Kali hujawaiona. Ndio ikafunuka ile roho sasa kwa wazi kabisa. Ilifunuka ndio wanaanza kushangaa. Mchungaji kitu gani hiki? Nikamwambia hii roho nyingine. Sio yule mliyemfahamu. Kwa muonekano fremu yake ni yeye, lakini ndani amebeba kitu kingine. Sasa nini kitakusaidia ujue kwamba Kyomo tuliyefahamu miaka mingapi iliyopita sio Kyomo yule? Macho ya rohoni, macho ya rohoni. Ndugu zangu, ninasema kabisa usinichukulie tu kwa namna ulivyonifahamu. Hata mimi pima ninachofundisha kinatokana na Mungu. Roho Mtakatifu anakuambia ni cha Mungu. Kama ni cha Mungu kipokee. Ukijua sio cha Mungu, mimi sikulazimishi kukipokea. Kwa sababu kabisa mimi utumishi haunipeleki mbinguni. Kinachonipeleka mbinguni ni Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu. Hicho ndio cha maana sana. Wala siwezi kusema nafurahia makusanyiko, nitajisikia vibaya kwa nini vitu vina watu wangejaa wangejaa kama wanajaa kwa mafundisho ambayo Yesu hayupo, hayana maana yoyote. Ninajua kuna makusanyiko huku mjini. Unaweza kukuta hata kukanyaga hapa. Lakini unajiuliza nguvu iliyo ndani ya Mungu tunayemjua. Tusifurahia makusanyiko. Wingi wa watu sio ndio nguvu za kiroho. Mahali pengine niliwaambia kwamba muangalie, sio kwamba watu wamepigwa flat, unakuta watu uwanja mzima wamepigwa flat ukafikiri ndio nguvu za Mungu. Maigizo yako mengi saizi, ziko nguvu za aina nyingi. Na hizo roho zinasema watu watazikubali kwa urahisi sana sana. Kwa nini Paulo alisisitiza? Akasema macho ya mioyo yenu. Macho ya mioyo yenu wanangu, msije mkala matango mwitu. Ameni, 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 ameni. Yatiwe nuru, mjue kilicho cha Mungu ni kipi. Mjue kwamba hizi ni chenga za mchele, haya ni mawe. Mawe mengine ya rangi nyeupe utafikiri mchele, lakini macho taa. Ndio maana hatuchagui mchele usiku, tunachagua mchana ili tuyaone mawe. Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Mchungaji mwenzetu mmoja alipata mtihani kweli, mpaka sasa tukawekewa sheria kanisa lote KKKT nzima. Lakini ilitokea shida kwa mchungaji huyu mmoja. Kweli wachungaji tuna kazi, sio kidogo. Anaita mtu kimuona unasema kweli ndio watumishi walioitwa. Hata kunywa chai ni shida. Akikaa huko counseling unapenda. Yaani mpaka ungeweza kusema nimempata bonge la mtumishi. Watu kufunguliwa na muona mmoja mmoja. Sasa mara nyingi roho hizi hazijifichi mpaka mwisho. Biblia imesema upumbavu wao utakuwa dhahiri machoni pa watu wote. Mwishoni kabisa, mwishoni. Baba mmoja ndio ameambiwa, wale waliofanya makafara ya kufunga walitoa mbuzi, kalete ng'ombe. Kalete ng'ombe. Sasa yule aliambiwa kalete ng'ombe ndio ambaye likabumburuka sasa hilo dili. Likabumburuka. Ng'ombe akawa kile. Anamswali. Ikuilunguza ile kaskari bosi ya wewe. Bwana swali. Anasema mchungaji, ng'ombe ng'ombe nani? Mtumishi amesema tulete ng'ombe. Sisi tulifungwa na mbuzi basi tulete. Mnampeleka hata mniletee. Kwa tasafirisha kwenda nako kwenda na ng'ombe huyo. Ndio kwanza. Sasa amestuka, wengine anasema huyu wa ng'ombe fulani ameambiwa milioni 2, fulani ameambiwa milioni kadhaa, fulani ameambiwa kiasi kadhaa. Alikusanya zaidi ya milioni 20. Zaidi ya milioni 20. Na alichokuwa anakifanya sasa, wengine sitaki ni hatari. Aibu hata kuyasimulia. Aibu hata kuyasimulia. Na amepigwa marufuku asikanyaga kwenye makanisa hayo ya dini hiyo. Siniulize dini gani. Hiyo hiyo. Tunaifahamu hiyo hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni shida mpaka hata wengine unaambiwa ukimwita mtu kutoka mbali lazima askofu ajue, awe na uhakika, ajiridhishe. Lakini ni mmoja. Na unajua kwa nini ilitokea hivyo? Macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanatusaidia kutambua mapema. Macho ya rohoni yanaweza kumfanya adui yuko kule ukatambua yule ni adui kabla hajakukabili. Macho ya rohoni wakati mwingine anasema ni silaha ya kiroho. Unaweza Ameni, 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 ameni. Ameni, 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 ameni. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ile ni changamoto. Ile ni changamoto. Kuna mahali nilienda mpaka hawakunielewa. Mtu mmoja alilazimika kweli, nateremka kwenye ngazi, kila nikishuka kwenye ngazi, nilikuwa nahubiri mkutano wa nje, anataka nishike mkono. Kila nikishuka kwenye ngazi mpaka anataka nishike mkono, anasukuma na watu hajanishika. Sasa Mungu alinisaidia zaidi ya siku kama 4 5. Nilikwepa kweli kumpa mkono. Baadaye mwenyeji mmoja bila kujua, sasa mbona huyu kila mara anataka kushika mkono, naomba umsalimie. Nimwangalie yule nikasema angejua. Angejua asinge. Nilijua nini kinachoendelea. Nikasema Mungu naomba unilinde sana sana. Alistuka na yeye sasa nilipomshika mkono, uliwaka kama umeme. Paka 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 mkono. Mpaka akastuka akaniangalia, mtumishi. Sasa nimesema nimshike. Sio nimesema nimshike. Ukiweka utie mkono kiboko. Na ilipotokea pale alipotea mkutano mzima kuendelea. Kwa hiyo ilibidi nifanye kazi ya ziada ya kumwambia Mungu madhara yasiyo kwangu yawe kwake. Macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Paulo anaomba. Hakuridhika, hakutosheka, hakuchekelea kwamba hao watoto wangu wameokoka, wamemjua Yesu. Hakuridhika hapo. Haikumfurahisha tu kwamba atulie kwamba nashukuru wameokoka wanangu. Safi sana. Anasema siachi kuomba kwa ajili yenu. Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue huyu Yesu mliye naye, mzifahamu siri za Mungu mliye naye, mjue uwezo wake na utendaji wake, mjue. Lakini hayo macho ya roho sio tu mjue nguvu za Mungu, lakini mjue hata kujihami na maadui zenu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Mwingine sasa, mchungaji unaongeaje? Macho ya roho ndugu zangu yanasaidia. Huwa naongeaga na vijana wangu nasema kama kuna kitu mnahitaji kumwomba Mungu sana sana kwenye kizazi hiki, naomba niongee pointi hii alafu sikutishie. Sikutishie uwe na moyo mkuu. Ila ni vizuri nikikutahadharisha pia. Watoto wetu wengine wameingia kuoa watu ambao sio watu. Anaoa mwanamke ambaye sio mtu. Naomba nikwambie hivi, hizi zamani tunazoishi, kuna watu unaishi nao unafikiri ni watu, sio watu. Hiki kizazi hiki kuna watu tunaishi nao tunafikiri ni watu, sio watu. Ila wana maumbile ya kike, wana maumbile ya kiume, anaonekana ni mwanaume, anaonekana ni mwanamke, bila macho ya rohoni. Historia inajirudia. Inajirudia. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja akasema, mchungaji, mbona maneno yako ni mazito sana? Historia inajirudia. Kipindi cha wana wa Israeli kuna watu walikuwa wanaitwa manefili, majitu. Hiki kipindi tunachoishi yani kimejiriwind. Tuna majitu, tuna manefili. Wako miongoni mwetu. Kuna watu ambao sio watu tunao. Nikwambie tena sio mbali, hapa Itende tu. Itende huko. Kuna sehemu ya watu wanaenda kutembea Itende. Itende tu hapo. Kuna mtoto wa mchungaji mwenzetu mmoja. Sitaki nimtaje jina. Alienda na rafiki yake kwenda kule. Wakaenda huko, wamekaa tu, wakaagiza vitu wanatumia, wanafanya utalii wao. Wanaangalia mabinti kama watatu hivi, wazuri. Reception zimetulia kweli. Yule rafiki yake ndio anaongea nao, anabadilishana mawazo. Yeye anawaangalia, baadaye akastuka, akamkonyeza mwenzake akasema, wewe, mbona hao wazuri sana miguu yao mbona kama kwake? Mbona miguu yao kama kwake? Mwambia, na wewe, haya mambo ndio unashangaa, mbona kawaida tu. Unanielewa? Huyo kijana aliyesema kawaida hata kuchukua muda sana. Ndani ya miaka miwili akawa amekufa. Na huyu unayesema mtoto wa mchungaji mwenzetu, yaani baba mpaka aliniambia ukienda kwenye semina za vijana nenda na huyu kijana wangu. Yule kijana anaelewa hata mitandao mbalimbali duniani inafanyaje kazi na Freemason. Anaelewa, amefuata mara nyingi wakitafuta nyota yake. Wanaitafuta nyota. Na ndio maana sasa hivi watoto wetu wako vyuoni. Naposema liishi libebe vizazi vyako, nina maana ninachojua. Wako vyuoni. Wako vyuoni huko wanasoma. Hata kwenye chuo chetu nimeombea watoto 16. Chuo chetu cha Teko. 16 walinifuata na watu hapa nimeombea. Wamejiunga kwenye Freemason. Na ndio nakwambia leo sijawahi ongea hata siku moja. Lakini 16 nimewaombea wamejiunga kwenye Freemason. Wanalia wa kike na wa kiume. Wanafuata mpaka vyuoni. Sasa yule alikuwa ametoka chochoni, alikuwa amehitimu sio muda mrefu. Mwenzake yule akamwambia unastuka nini? Baadaye akamuita kwa jina lake, akamwambia hebu nenda kaniingizie hela hizi. Kaniingizie. Itasaidia sana watoto wangu. Sasa unaongea habari za watoto wako zikoje? Kumbe anajua mkataba alio nao.
Unajua alimwambia kaingiza pesa shilingi ngapi? Milioni 800. Milioni 800. Akaenda kuingiza benki na wenzake wakaenda na gari wakaingiza na nini. Hakuchukua miaka miwili. Hivi ninavyoongea yule rafiki yake alishakufa yeye na mke wake, kwa hiyo amebaki watoto wake. Na ndiko anakojitoa kafara. Hata hivi tuna mtihani, kuna mtoto mwingine wa mtumishi mwenzetu ameingia kwenye mambo magumu sana. Mpaka mwenzetu nakuta mpaka unamuona tu kabisa, usimuongeleshe jambo hili, unamuona kama akili inafurugika. Kwa nikiongea habari za vizazi, sio kwamba naongea vitu vya kufikirika. Wengine wameshaumia. Sasa kama unisamehe, hivi vitu sio vizuri sana. Kama ni mtoto wa mtumishi amepata janga hili, unafikiri huko mko salama? Unafikiri huko mko salama? Huyu hao unaosema wengine ni watoto wa watumishi, unafikiri huko mko salama? Kuna kitu ambacho saa ingine hamkijui. Tulikuwa tunafanya kazi na mtumishi mmoja, mtangazaji mmoja Radio Baraka. Sasa tulikuwa tunahudumia watu fulani. Kwa hiyo niko pale naomba, walipigia simu yule mtangazaji. Vijana mpaka akasema, mama, hawa nawafahamu, ni watoto wa fulani fulani na ni watumishi wazazi wao makanisani. Nasema bro, unaweza ukatuunganisha huko na huyo jamaa tuunganishe. Yaani wanapiga simu, mimi niko Radio Baraka. Wasema huyo jamaa anaweza katuunganisha na huko, waunge kwenye Freemason wapate hela. Wamechoka na maskini. Kwa nikisema habari ya uchumi wa kwetu na vizazi vyetu, kuna vitu vinaniuma moyoni kwamba inawezekana tukisituka sisi tukawasitua watoto wetu kwamba inawezekana kwa Mungu mkafunga, tutaokoa baadhi yao, kuliko tukafikiri tunawasomesha tunawacha wanafuata vyuoni huko. Sasa kule wanasomeshwa, alafu sisi tunasema nimelipa ada, nimeshakusaidia. Sijui kama unapambanua unanielewa au nimekupeleka mbali zaidi, nimekuchanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii kama unanielewa. Chuo chetu mwinjilisti mmoja, mtheolojia mmoja anafanya mazoezi hapo hapo. Chuo cha kwetu kabisa kiko sehemu moja huko. Wamemfukuza kijana mmoja mwaka wa pili. Tena amejiunga kwenye masomo ya uchungaji. Mwaka wa pili. Anaingia mwaka wa pili, wamemfukuza. Kumbe ni shoga. Mpaka anaingia mwaka wa pili hakuna aliyefahamu. Wamekuja kumbana sasa, tabia zake zilipoanza kuonekana kwa wenzake bwenini. Tukaanza kusema, huyu mbona tunaona kama message zake na mambo yake mbona kama hatuyaelewi ile. Fikiri amesoma mwaka mzima. Na ile ni roho kamili. Kama inapanda mpaka madhabahuni, huku sio salama. Asikiaye na fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ameng'olewa kwenye vyuo vyetu akarudishwa nyumbani. Lakini ndio alikuwa anaingia mwaka wa pili. Kwa maana yake angemaliza mwaka wa pili, angeingia mwaka wa tatu, angegraduate, anaenda kwenye utumishi. Sasa kama ataenda kwenye utumishi na hali hiyo, unafikiri Mungu ni salama? Ndugu zangu, haitoshi kwamba tumebatizwa. Haitoshi kwamba tuko tuna kipaimara. Hebu tuende zaidi ya hapo. Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Hebu malizia rafiki yangu, malizia kusoma, malizia kusoma. Naona watu wamesafiri kwa mbali. Mwambie jirani yako rudi mara moja basi. Mwambie, mtikise, mwambie rudi mara moja. Mwambie hivi ameeleza machache, mengine mazito haelezei sana. Hebu tusalimiane, tusalimiane. Amen, amen, amen. Haya, Kumbukumbu la Torati ile 6:4, malizia ile mstari ya kuingia topic nyingine.
Mstari wa 6 anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako
Hebu sema yaandike juu ya miimo ya nyumba yako.
na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na kuwa atakupa miji mikubwa.
Mizuri usiyoijenga wewe.
Inatosha, inatosha. Tusalimiane namna hii kanisa, tusalimiane namna hii. Lakini natamani uone msisitizo ambao mtumishi wa Mungu Musa anajaribu kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba hiki kitu Mungu amewaagiza. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Zamani ilikuwa ukiingia kwenye nyumba unaona watu wameweka mabango, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tuko pamoja kanisa? Unaenda mahali pengine unakuta anasema karibu Yesu uwe mgeni wa nyumba hii, ingawa hilo nilikuwa nalipiga vita mimi sana. Yesu awe mwenyeji, akiwa mgeni hawezi kuwa huru kukusaidia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kwa kulikuwa na mabango mengi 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 kwenye nyumba zetu. Miaka hii tumebadili jina. Nyumba nyingi wanaona kuta zinachafuka kuweka mabango. Kwa unaingia kuta ziko wazi. Hazina mabango hayo. Haya, watheolojia wanaenda baada ya mchungaji, mabango yalishaondoka, tunaandika kwenye mioyo. Asante kama tunaandika na kwenye mioyo na kwenye akili. Amen, amen, amen. Mwangalie tunaipenda huyo jirani yako, mwambie hivi umeandika moyoni kweli huko? Mwambie huko kuna picha za mistari ya Biblia au timu za mpira au movie au episode, sijui ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mmoja anampokea na mume wake anasema mbona nimewahi sana kazini, kuna tatizo? Nimewahi kweli leo. Baba Sofi na wewe? Yaani leo umefanya kazi haraka haraka kweli kawahi. Amechelewa kupika, alikuwa anaangalia episode siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa anapokea mume wake amewahi sana. Yaani dunia hii ya ajabu. Haleluya. Namna hii, namna hii. Unaona kabisa ndugu zangu, Mungu atusaidie. Wana wa Israeli waliambiwa myanene mketipo mwombe yako. Mimi nasema hata wakati nalelewa sisi tulisaidiwa sana. Unajua tulikuwa tunakaa, Kiingereza nasema tunatukara kipembero na bajuba na batata, baba amekaa hapo, mama amekaa pale na nini, batu pangira mtupango titi kurukutu mwanangu kaneno tuwese kati. Yaani unakusimulia hadithi. Amen, amen, amen. Lakini zile hadithi hazikuwa vichekesho, zilikuwa na mafundisho nyuma yake. Unasema mwanangu asiogire sukujira tia tangu mwanangu sukujira wapani kwenda sukujira. Kwa walikuwa wanafundisha fundisha, mwisho anasema usi unakubali kila kitu mwenzako anachokuambia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Yaani ukiona nimekumbuka mpaka leo, jamani ni parefu. Miaka niliyofundishwa ni zaidi ya miaka 50 sasa, lakini bado nafanya nini? Nakumbuka. Maanake kulikuwa na somo. Sasa hizo za Wahindi watoto wetu, hayo maisha ya Wahindi, na ndio maana ukatili umekuwa mkubwa, maana kila siku wanaangalia watu wanavyochomana visu, hiyo hiyo hilo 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 hilo, amechinja amechinja, choma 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 choma, wanashangilia wachome. Sasa anajifunza kitu gani? Ndio maana wana wa Israeli Mungu alijua kuna mitego kwenye dunia, akasema mambo haya mzungumze mketipo na watoto yawe kwenye utete wa macho yako, uonekapo hata kwenye mingo ya malango yako, maana uzungukwe na neema ya shuhuda za Mungu wako uliye naye. Shuhudia matendo ya Bwana ndio ya kuzunguke. Lakini sasa hivi kama sio picha za Wahindi, mipira. Yaani mipira ndio imechukua ufahamu, yani mpaka watu wazima. Abakino mundu abopeni pikipiki tikumbopera mpina sunga hospitali. Nini timu ya Yanga na Simba? Yaani wachezaji wenyewe wa Yanga na Simba wanatufahamu. Mambo ngafasi katai ni burudani, siwazuili. Na maana kuna wengine wapenzi wasija kagoma atakuja kwenye semina ametusema mchungaji Kiomo, siwazuili. Lakini ule ubize ule ungekuwa ubize huko kwenye neno la Mungu, tungeenda mbali sana. Amen, amen, amen. Tungeenda wapi? Mbali sana. Yaani tungekuwa vizuri kiroho. Hivi unajua mtu anaweza kaahirisha hata ofisini akaomba ruhusa timu. Hawezi kuomba ruhusa kuja kwenye mazoezi ya kwaya, timu ya mpira ikicheza. Yaani uko tayari siku hiyo ainishe kila kitu sawa, hujasikia timu yetu. Timu yetu. Yaani wanakusikia timu yetu. Mpaka mama mmoja alishindwa kupakua chakula, waliangalia timu mbili, moja ya ndani moja ya nje. Sasa huyu mwingine ndio ameenda, anasema mpira unogani ukiwa peke yako nyumbani. Si kweli, mimi sio mpenzi wa mpira wala utamthilia. Kwa vyote hivyo mimi havimo kichwani. Kwa hata sivielewi. Sasa anasema Twende tukaangalie, walifanya watoto walale na njaa. Wakutana na mwanamke ambaye ni mnyimi. Unajua kuna mchoyo, kuna mnyimi. Mchoyo ni yule ambaye kitu kikubwa namna hii anakukatia kidogo hivi anakupa. Mnyimi ni yule akupi kabisa. Sasa wanaangalia kule, akawa anaongeza moto pale juu kwenye wali. Ikaisha timu ya kwanza, wakaingia pili. Saa 5 hiyo anaongeza moto, watoto wamesinzia, anaenda kuwalaza. Hiyo ya pili kaja kumaliza sijui saa 6:30 ndio wanaanga, tunaondoka sasa. Hey, jamani mama, usiku mwema, usiku mwema. Sasa sijui alianza kuwaamsha. Sasa huyo mmoja nilikuwa naishi naye yule akasema, hey, ila leo tumewaweza, wamelala njaa. Sasa mama, unyimi nao una taabu. Sasa tena angejua kwamba wenzake tumeingia, tumeenda tumekula, angewapakulia tu watoto wale. Sasa mnyimi hajuagi umeshiba, hajuagi hujashiba. Ndio shida ya wanyimi, watu wanafikiri dhambi ni uzinzi. Unyimi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hatuvuki na unyimi. Mwambie unyimi tunauacha huku huku. Jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu kingine ambacho ninatamani niseme kwako kwamba hebu maliza jioni hii na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Hata kama ukiandika andika moyo wa shukrani. Andika hivyo, moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Jamani, tunamaliza mwaka huu. Hebu badala ya kujaa mambo mengine mengi, tukuze Mungu kwamba umefika tarehe ya leo. Moyo wa shukrani, moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Ni moyo adimu sana, lakini ni moyo muhimu sana. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni kanisa. Hebu mtu mmoja anisaidie kusoma tu kwenye Biblia, Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 15. Alafu mwingine nisaidie Injili ya Luka mlango wa 17 mstari wa 11 mpaka 18. Twende changa mstari michache, na mimi nataka saa 12 juu ya alama tuwe tumeshatoka. Kwa sababu usiku tunamkesha kwa ajili ya mwaka mpya. Aya. Hiyo Wakorintho wa pili 9:15, alafu Injili ya Luka 17 mstari wa 11 mpaka 18. Twende. Umepata Wakorintho?
Ndiyo.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Ameni, ameni, ameni. Aya, twende Injili ya Luka 17:11, 17:11.
17:11, neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na
Unaweza kuongeza sauti au maiki nyingine hamna? Unaweza kuongeza sauti kidogo? Ongeza, ongeza. Najua sauti nyingine za kidaktari hizo sio kama za kina Kiomo.
Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na walipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Akasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Simama hivyo hivyo, usikae. Anasema alipowaona akasema Bwana uturehemu, si ndio? Hawakuponywa, ila aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa nani? Naomba uniangalie kidogo usoni, niangalie kidogo usoni. Kuna vitu vingine tunavyo sasa, lakini sio misingi ya kibiblia. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa? Kuna vitu tunavisahau sana. Wakati mwingine anasema kwa nini ubarikiwi? Kwa nini uponyaji wako magonjwa yanajirudia rudia? Yesu alikuwa na maana kubwa sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Leo tunaendesha semina hapa, tuko madhehebu mbalimbali. Hatuko dhehebu hili. Kulikuwa na kitu kikubwa sana. Huwa naongeaga na watu nasema haijalishi umemkubali mchungaji wako au hujamkubali. Yuko vile unavyofikiri wewe au yuko tofauti na unavyofikiri wewe. Lakini ndiye anayetunza mambo yako ya kiroho. Kwa namna yoyote ile humkwepi. Ndiye anayetunza mambo yako ya nini? Hivyo hivyo unavyomuona ndiye anayetunza mambo yako ya nini? Usisahau hilo. Yesu alikuwa na maana sana. Kwa nini hakuambia kwamba wamfuate tu yeye, wamwangalie yeye? Anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani na mkatoe vile walivyowaamuru mfanye kwa ajili ya uponyaji.
Letee yeye, anawaambia wakatoe kwa makuhani wao. Ameni, ameni, ameni. Ameni, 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 ameni. Angalia sana sana. Sasa hivi tuna injili nyingi, hata mimi nahubiri kwenye redio mbalimbali, wakati mwingine redio Ushindi, redio Baraka, na mahali pengine nahubiri hata kwenye mikutano, kwenye semina mbalimbali, lakini hakuna kitu ambacho uwe makini nacho sana kama mtu kukuhudumia na kukuombea na kukuambia uende kwake ili ukatunzwe kiroho. Uwe makini sana, sio injili tuliyoachiliwa. Hata Yesu hakuambia kwamba twende na mimi, akasema nenda mkajionyeshe kwa nani? Nenda kwa makuhani wenu, ndio wanaowabatizia watoto wenu, ndio wanafunga ndoa zenu. Nimefurahi sana UWATA kwangu kule, nusu UWATA usharika, nusu ni fellowship ya UWATA, nusu ya waumini ninakoongoza fellowship ya UWATA ni nusu. Sasa na kanuni moja ambayo sasa nimeenda kuikuta mpaka Dar es Salaam kule, nimeikuta sheria hii. Wanasema kama huhudhurii ibada usije fellowship. Wameweka utaratibu. Na wazee wa kanisa, na mpaka mwenyekiti wangu wa majengo ni mwana fellowship ya UWATA. Mwenyekiti wangu wa majengo anasema tumeshapatana mchungaji. Tunauliza kama una bahasha una nini, hata huko hatutakutambua. Kwa sababu tutaendaje kumwambia mchungaji afunge ndoa yako na hakujui? Tunaendaje kumwambia batiza watoto wako na hakujui? Yako mambo yako fellowship, yako mambo yako kwa makuhani. Amen, amen, amen. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanapita taratibu. Unakutana nao. Saa nyingine amefungua kazaewa na yeye na mke wake pale. Anakuambia nimekuombea sasa kule hakuko vizuri, hawezi kukujenga kiimani. Ubaki hapo. Wewe makini sana. Wewe makini sana. Unakuja kugundua baadaye kwamba hata aliye naye sio mke wake wa ndoa. Amemkuta huko, amembeba, amemleta pale. Unajinasuaje? Badala ya kusaidiwa kiroho unashangaa maroho ya ajabu yamekujaa. Ninaelewa ninachokiongea, wala sishambulii mtu na sijataja dhehebu la mtu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Wanaonifahamu mimi ni muumini mzuri wa fellowship. Kabisa kabisa. Tena kindakindaki. Hata wakati naenda kwenye uchungaji walipata mtihani. Atakuwa mchungaji wa design gani huyu? Mlokole mpaka kope za macho zimeokoka mwanangu. Mpaka kucha zimeokoka. Sio na magauni yangu mpaka nayo yameokoka. Amen, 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 amen kanisa. Amen, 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 amen kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ndio, ndio. Nikiwa fellowship niko fellowship. Na kiongozi wangu, mwenyekiti wangu Ibrahim Mwarukama ndio mwenyekiti wangu wa fellowship. Mpaka mwaka huu akasema hauishi mpaka uje. Mtoto wetu kiroho, wanaitaka mtoto wao eti kiroho. Sasa tukija usharikani wewe ni mchungaji wetu, tukifika hapa mimi ni kiongozi wako. Jamani, nimekuja muumini mwenzetu, mwana fellowship mwenzetu. Na mimi naitika kwa mwenyekiti wangu. Amen, amen, amen. Nikifika kanisani mimi ni mchungaji. Inabidi akae hapo ni msharika, ni mpango. Hata kama kwenye fellowship ni kiongozi wangu, kanisani ni muumini. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane. Naweka msisitizo hapo, nimemwambia simame kwa makusudi. Ndugu zangu, naomba na kesho na kesho kutwa kuja ukumbuke kwamba Kyomo aliongea. Tuna vishoka wa injili wanapita chini kwa chini. Bahati mbaya sana hawaendagi vilabuni, wanakuja makanisani. Bahati mbaya sana wahangaikaji na walevi huko wanahangaika na ninyi mlio kwenye Kristo. Kwa wakati mwingine unaweza kufikiri utasaidiwa vizuri zaidi, lakini unamfahamu huyo mtu. Lakini hata kama unamfahamu, kwa nini nakwambia uende kwake? Kwa ajili ya nini? Jamani, kuna shida gani? Mungu sio wa dhehebu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mimi nina imani ukikaa vizuri Moravian hapa na ukaishi vizuri na Yesu, Yesu ataonekana kwako kwa kiwango sana sana. Ukikaa vizuri Pentecost, Yesu ataonekana kwako vizuri. Ukikaa vizuri KKKT, Yesu ataonekana kwako vizuri. Ukikaa vizuri huko Anglican, Yesu ataonekana kwako vizuri. Mimi nilienda Makete kule nihubiri Injili, nilienda kuwakuta Waroma. Unajua kwenye kigango chao kule, ndio mimi ni kuhubiri kwangu ndio nikawa muasisi wa fellowship ya Roma. Wako kule masista. Mpaka aligeuka na padri wao akawaambia mwanzishe, ndio maana nasikia kuna jina anasema charismatic. Wana fellowship za kwao kule. Amen, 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 amen. Hakuna Yesu ambapo hawezi kupenya akafanya ishara. Yaani kila eneo hivyo alikuwa ananipigia simu Masasi kule, mpaka alikuja mwangalizi wa kanda. Waliokuwa wananibeba na kuomba na kufunga uwezo wa mimi mchungaji ni wa Roma. Walijaa wa Roma. Mpaka kanisa lilikuwa dogo. Mpaka Nimeomba pakawa hakuna pa kupita, walinibeba mama wachungaji wa Anglican ndio walinibeba juu juu, nilipita juu ya vichwa vya watu, hakuna hata pa kupita. Watu wameshona ni wanaomba, yani tuliomba zilishuka nguvu, hakuna hata kumwambia mwambie nipite, ni mtu anaomba na nena, anaomba na nena. Ikabidi wanibebe juu kwa juu, wengine wabebe miguu, wengine katikati, wengine kichwa, wanitoe nje. Na kutoka nje kufika nje, kuna gari inanisubiri kama ambulance ya mgonjwa. Unaweza kaelewa kutoka Masasi nisafiri masaa 7 mpaka Dar es Salaam, mahali pa masaa 12. Mpaka kesho sijajua. Nilimuuliza yule askofu manake nini? Akasema walikuwa kwenye mazingira hatari sana. Kwa hata watu wa serikali walikuwa wengi sana. Kwa hiyo waona kunakuwa na maswali mengi. Maana tulipindua viti vya enzi kwenye nchi hii kuliko kawaida. Tulivipindua kweli. Na mwaka kesho tunaingia kwenye zoezi tena. Hatutaki nchi buruzwe, tunataka nchi iongozwe haki. Maana kanisa liko tunasimama si kwenye nafasi yetu. Wajibu wetu ni kuomba, sio kusema. Wala tumchallenge mtu, hatuna shida na mtu. Sisi tuna shida na nchi iongozwe sahihi. Nchi tu, na hatushughuliki na jina la mtu, tunashughulika na kitu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen kanisa. Amen, amen, amen kanisa. Kwa nini Yesu alisema nenda kajionyesha? Kwa nini? Kwa makuhani. Unanielewa kitu naongea? Sitetei makuhani kwa sababu mimi ni mchungaji. No. Nataka kukuambia tu mazingira ambayo Yesu alitaka tuwe naye. Unajua makuhani wa wakati wa Yesu hawakuwa sawa na Yesu. Sio kama unanielewa? Kulikuwa na dosari nyingi. Na watu wa dini ndio waliomshambulia Yesu. Si unaelewa? Lakini Yesu akasema, pamoja na kwamba nimekuja kwa ajili ya neema, imetupasa kutimiza torati yote na sheria zote. Tuko pamoja kanisa? Ya Kaisari mpe ya Kaisari, ya Mungu mpe. Malizia rafiki yangu, asije mke wako akachukia nimekusimamisha muda mrefu.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Mnaokwenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie hata hapa ni Mungu tu amekubeba. Mwambie hata hapa ni Mungu tu amekubeba. Mimi nataka kusema ndugu zangu, sijajua kwenye kanisa letu kuna utaratibu gani. Sijajua, sijamuuliza mchungaji wala mwinjilisti pale. Lakini natamani niseme hivi. Hebu ona sababu ya kuwa na moyo wa shukrani. Iwe kwa sadaka, iwe hata kwa maneno yako. Najua jioni tutaingia hapa na mimi nataka kumaliza sio muda mrefu, ili ukajiandae urudi kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ninajua tuna ibada hata kesho asubuhi. Hebu jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Hata hapo ni Mungu amekubeba. Nasema hivi, hata hapo ni Mungu amefanya nini? Wapendwa, ninyi ni mashahidi. Tena nikisema saa nyingine nitakumbusha vidonda vya watu wengine. Huu mteremko wa Iwambi huu wameisha wangapi mwaka huu? Wengi. Wewe umeshuka Mbalizi umepandisha. Unafikiri ni ujanja wako? Unafikiri ni ubora wa dereva aliyekubeba? Mbona wanachukuliwa wanakufa hata walio pembezoni mwa barabara. Mwingine mpaka katangaza kwenye maredio akasema, naona tuanze kuacha hata safari tusisafiri. Hata usiposafiri kifo kinaweza kukuta nyumbani. Kuna mzee wetu mmoja kule Mwakaleli, wale walioenda kuhubiri Mwakaleli sana. Mzee mmoja anaitwa Mwakapasa. Wengine wanafahamu kwa jina la mfugaji. Mtoto wake wa kiume mwaka huu tunaomaliza leo amefia usingizini. Mtoto wake wa kiume hakusema kichwa, hakusema tumbo. Amelala asubuhi, wanaamka marehemu. Marehemu. Kuna rafiki yake Mwavenza na rafiki mume wangu ni rafiki yake sana. Kuna rafiki yake alikuwa anafundisha naye. Alikuwa ni mtumishi upande wa kanisa la Roma. Walipatana sana. Yule baba amejipanga, amevaa vizuri na suti yake. Anatoka ende stand asubiri gari. Akakaa kwenye vile viti vya stand. Akawa anaishi hapo. Wanasimamisha gari, waambia, mzee vipi? Sasa jamaa usingizi nini? Kumtikisa hivyo anakuta naishi. Wanabeba ndio wanaenda kuzika. Ndio wanaenda kuzika. Hakufa kwa ajali.
Mpaka nakumbuka sana mama mke wa askofu wetu mstaafu akasema, jamani jamani, yule baba alivyokuwa mpole, tulifanya kazi naye vizuri. Mtu mmoja ambaye ni mtu vijana wanaita sijui social sijui nini, mtu ambaye hatakuwa na makuu, amekaa stendi anasubiri gari, anakata moto. Lakini ni wangapi ulienda hospitali wewe ulikuwa hoi kuliko uliowakuta? Mwingine ameingia anatembea. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kutoa huduma pale hospitali ya Meta, naomba na wale wazazi wako mle, nikuta wana mjadala mpaka nasema mwe jamani, kifo jamani, jamani. Yule dada mmoja mpaka akasema ati aje bikinyakiuza ati ubufa utikotila na banunu mwe. Aliongea kwa uchungu, akaniambia mchungaji, yani mama, sio kwamba tunakuvurugia ibada, lakini dada anasema amekufa, amepita hapa, amepita amevaa na sando zake. Sasa dada ameumbika, yule dada ameingia mzima tena, bahati mbaya sana hata walipomleta pale wamemshusha na gari, hakuna hata aliyebaki naye mmoja, ndugu yake aliingia mwenyewe kwa daktari. Ameingia daktari anamcheka, anampima, wampe kitanda, akuta huyu kama yuko vizuri, tumpe kitanda. Kwani hata dawa alikunywa za hospitali? Akakata moto, lakini amekuja mwenyewe. Na yamkini hata ndugu zake walijua, mbona yuko vizuri, kuna sababu gani ya kumsubiri? Ameondoka. Walioingia wamebebwa, wanatibiwa, wanaondoka wazima. Ameingia anatembea, anaondoka ni marehemu. Ni neema ya Mungu. Nataka kusema nini? Sipendi kuumiza kukumbusha vidonda vya waliokufa, lakini nataka nitamani kwenye moyo wako, tengeneza moyo wa shukrani. Tengeneza moyo wa shukrani, mpendwa. Mwambie Mungu asante kwa kufika tarehe ya leo. Mwingine anasema nitamshukuru Mungu nini? Mbona mimi maskini, watu wanatajirika wanafanya nini? Unaitenda na murondo kuswira watu. Shukuru Mungu nalea watoto. Nilikuwa naongea na ndugu zangu pale jimboni. Sasa wengine mmelea watoto mpaka mnalea wajukuu. Yaani umelea watoto wako, unalea wajukuu, bado huoni muujiza. Unataka muujiza uendeshe magari. Unataka muujiza ujenge ghorofa. Hujaona wale akina fulani wamejenga ghorofa hawajakaa ndani yake. Hujaona wamenunua magari wameacha nyumbani. Hujaona wamejenga majumba mazuri na mabati ya msausi mpaka bado waketa mema akasema jamaa katoa jengo, hajakata miaka mitatu ameondoka. Unafikiri nini? Ndugu zangu, wakati mwingine nikiwaza sema Mungu tusamehe. Tusamehe. Hatujifunzi hata kwa hao. Mbona wengine waliingia reba, badala ya kutoka na watoto walitoka bila watoto. Na wengine badala ya kutoka watoto alitoka yeye marehemu na mtoto marehemu. Wewe na mke wako mliingia mkatoka salama. Mnalea watoto. Mimi wakati mwingine nikiangalia na wanangu nasema Mungu ni rehema zako tu. Ni rehema zako tu, ni huruma zako. Kuna watu wameacha kitoto kidogo mpaka mnagawana utafikiri mnagawa machungwa. Mnagawana utafikiri mnagawa vitoto vya nguruwe. Siku ya msiba hata maisha hajaacha. Tazungumza kidogo utakapofikia kwenye hatima ya vizazi. Na ndicho kitu ambacho kinanidai kwenye moyo wangu sana, kwamba ifike mahali hata kama naondoka watoto wawe na maisha. Wanafika mahali anaenda kuisha taba kwa kuzoea kuishi. Mnapanga na tuwe mchukua huyu, nenda kwa mjomba, mwingine anasema nenda kwa shangazi, mtoto anaenda analia. Nimeshuhudia watoto wengine wanalia. Kuachana hawakuzoea, walizoea kukaa na baba yao na mama yao. Leo wazazi hawapo au baba ameondoka, wanamuonea huruma yule aliyebaki. Ataleaje? Hana shughuli yoyote. We mchukue, chukua wawili, we chukua mmoja, utana tukunyambanira tukulira. Inaumiza moyo. Sio kitu rahisi. Una jambo la kumwambia Mungu asante. Amen, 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 amen. Nimekuambia mapema, sina nia ya kuumiza mioyo ya watu. Lakini natamani nitafute moyo wenye shukrani. Shukuru Mungu. Usiangalie tu kwamba ningepata pesa, ningepata nini. Kwani hujasikia wenye hela wameondoka? Amen, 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 amen. Au ningepata cheo, hujasikia? Niko naongea na ndugu zangu kwenye ibada asubuhi, nikasema kama ingekuwa swala la pesa, Tanzania tungechanga tumwache Magufuli amalizie barabara. Tungechanga kwamba huyo amalizie barabara. Na alituahidi hata Mbeya huko akasema natengeneza barabara zote hizi, Mbeya huku itakuwa ni randa ni ndogo hii Mbeya. Tungemwambia Mungu tulipe shilingi ngapi? Lakini sio pesa yako inayonunua uhai. Hivi wewe ungetakiwa hela ungelipa nini? Niliongea na watu mahali fulani wakawa wanacheka, nikasema sichekeshi, lakini nakufikirisha. Hebu waza atakufa Mungu angekuwa anakusanya ukoo kwamba ukoo huu nataka uondoke mmoja.
Pigeni kura wa kuondoka. Usimwangalie mtu usoni, wewe niangalie mimi. Fikiri tu kwenye ukoo unaotoka, familia unaotoka. Wangesema Mungu angekuwa anawakusanya familia, anasema mchague, nataka nimuondoe mtu mmoja, chagueni wa kuondoka. Wewe jipime tu mwenyewe, jitikise mwenyewe rohoni kwamba hivi nguvu imebaki wewe. Sasa hivi angesema huyu tunamchangiaga changiaga watoto wenyewe tunamsaidia kusomesha maisha yake yenyewe, tia maji tia maji. Huyu si apumzike tu, maana hata kwetu wenyewe hana faida. Pumzishe tu huyu apumzike, mateso tu duniani hapa. Asije akatuongezea watoto wakawa wengi tukapata kazi ya kusomesha. Mchukue huyu aondoke. Maana hana maisha. Ndio. Nakufikirisha tu. Babo tukubasubira. Bikusiara babo bakana fona fimo. Kweli. Yaani mimi najiuliza kweli kwenye familia ninayotoka najua ningekuwa nishakufa muda mrefu. Maana iko miaka mingine sasa Mungu chukua tu huyu. Chukua huyu mtu akapumzike, apumzike tabu za duniani hapa. Chukua huyu aende akapumzike huko. Lakini Mungu mwacha wewe. Unaofikiria ndio wa maana. Mungu anasema pumzika. Tunaofikiriwa hatuna maana, Mungu bado anatubeba. Na saa ingine pamoja na dhambi na maovu tulionayo, anasema huyu akifa ataenda jehanamu. Mwache. Pengine ile semina, ikija semina mwishoni mwa mwaka atabadilika. Mwache, mwache, huenda akatubu. Hujabaki kwa sababu ya utakatifu, umebaki kwa sababu ya huruma ya Mungu. Ungekuwa utakatifu wewe waza mwenyewe, hakuna mtu akukunyoshea kidole. Jinyoshee mwenyewe kwamba hivi mimi vingekuwa viwango vya utakatifu. Una utakatifu wewe kuwazidi waliotangulia. Kweli ndugu zangu, tuseme ukweli. Hata tuliowazika Iwambi hapa, kuna wengine kabisa saa nyingine viwango walikuzidi, walinizidi, lakini Mungu amewaita wao, nimebaki mimi. Nini anasema akamilishe hili na hili, akamilishe hili na hili. Siku moja niwapa watu swali hili, nikasema hivi, jiulize, hivi hata ukiondoka mahali watu wanajua kwamba kuna mtu hayupo? Hilo swali mweti. Yaani ikatokea pengine Jumapili moja hivi au mbili tatu hujaonekana. Hivi wanaweza kujua kwamba kuna mtu hajaonekana? Hata pale mtaani tu kama upo, wanaweza kujua kwamba kuna mtu hayupo. Unajua kuna watu wengine hata kwenye kwaya akikosekana hata siku mbili tu, hata mazoezi mawili mara mbili mara tatu, sasa mama fulani mbona hakijamuona yule baba, mbona hajaonekana? Kuna mwingine wanasahau mpaka wanasema jamani, watu wamepungua sana. Hivi nani atakuwa amepungua? Hivi nani atakuwa amepungua? Kisu hiki kutoka kutubu. Hivi atakuwa nani amepungua? Ukiona watu wanajiuliza nani amepungua, sina maana mbaya. Nini umebeba? Nini umebeba? Wanapata nini kutoka kwako? Hao majirani zako ulikojenga wanafaidika nini na wewe? Wanabarikiwaje na uwepo wako? Kitu gani kizuri Mungu alichokubebesha ambacho wao wanakifaidi? Tutakapoendelea na semina, kuna maswali fulani nitakupatia kama maswali sita ya maana kujiuliza. Hili nimekuchomolea tu leo kwamba hivi ukitoka, sio tu kwamba wenzako, yani mahali pengine hata kwenye ukoo, kwamba hujaonekana kwenye matukio mawili matatu, wanajua kuna mtu hajaonekana, wakati kuna wengine wanasubiriwa. Hata kama mmetengeneza jeneza lipo, sio kwamba anakuja na jeneza, hadi na jeneza liko hapo hapo, wanamsubiri. Afanye tu zangu wazuri kweli, aikuivuna aikuivuna mwineno mungulile aikuivuna kanga alenganie finyo kwisejula aikuivuna. Sasa ukiona unasema atajisikia vibaya, babaka alipenda sana, angaliaga na uchumi wake. Usiwaze tu kwamba alipendwa na babaka, angaliaga na uchumi na hali ya maisha na msaada wake kwenye ukoo. Mtasubiri kama vile anakuja na jeneza, mnakata wiki nzima, mmeweka mochwari, mnalipia tu. Sasa hela zenyewe kwani shida? Akija tu atalipa zote, acha tumsubirie. Umefika sasa pale unalia, anasema itetesiege, hey, tunakusubiri hadi lia taratibu, tuko tunakusubiri mwenyewe, lia taratibu, kazi ya unyamba.
Unafuirire bakalini. Balikuwa bikulya singate abantu kuzileki ngate hizo. Naona hao watu wamekula ngande mpaka zinaunguruma matumboni, wanaendesha magari kwenye matumbo watu. Sasa wewe unafuta tu machozi, unafuta pale, kwa hiyo unafanya kikao cha dharura he. Kwa hiyo madebe mangapi yanahitajika? Sema kama 7 hivi 8. Kwa wingi wa watu baba wako alimfumuke kwa umenye. Fahamika sana kwa mzee wako. Kwa kama debe 7 8. Basi brother, tuna ni hela hizi hapa, nyama kilo 15. Hizi hela hapa, sijui soda kreti ngapi? Hizi hela hapa, basi tutafute bei kilikuu au nani nini, guta likabebe. Brother, dogo likabebe na nani tena? Basi gari ipo. Kaka yako anakuja hela tena kwenda za gari. Anakuja tu suruali, brother huyo, resiboni. Yaani hajamwambia nenda, anajituma mwenyewe. Yaani hela zinamtuma kisaiwezi. Anakuja suruali, anakanyaga peda, anabeba jasho linamtoka. Anaweka hapo, anakusanya tena, anakusanya, anakusanya, anarudi. Zimebaki 30 hizi, 30 zimebaki kidogo, mmeshakusanya vyote sasa. Kaka hizo zibaki mfukoni. Ndio maana nakuaminia ndio. Ndio maana tumekusubiria. Ndio maana tumekusubiri ndio kwa mambo yako. Unatubeba tu, unatubeba, tunapata heshima kwa ajili yako. Unatubeba, ndio maana tumesubiri, tumesubiri. Hey, Mungu hawezi kutunyima wote, ndio maana tumesubiri. Yaani amemtuma kaka bila kujielewa. Kaka na yeye aliyetuma hajui, na yeye aliyemtuma na yeye hajui kama amemtuma kaka yake. Si msimame, dakika zimeisha. Ndio dakika zimeisha hizo, usimame baada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine tutayafanya kesho, lakini nitamani moyo wako wa shukrani. Kesho nitakwambia, nasema moyo wa shukrani hauna maumivu. Moyo wa shukrani hautunzi majeraha. Moyo wa shukrani hauna manung'uniko. Moyo wa shukrani haulimbikizi visasi kwenye moyo wake. Mtu yoyote aliyejaa shukrani lazima ameondolewa roho ya visasi. Natamani Mungu akusaidie. Katika Nabii Isaya 65 mstari wa 13 anasema mambo ya kwanza yatasahaulika, hayatakumbukwa. Nikusihi mtumishi wa Mungu, 2024 achia machungu yako hapa. Achia yote yanayokuumiza moyo wako. Achia mateso yote. Achia kila kitu. Hebu vuka ukiwa na moyo mweupe. Hata kama kuna watu uliwakopesha fedha zako wamekujibu vibaya, usibebe mateso mara mbili. Hela umekosa halafu na moyo unauma na maumivu moyoni. Umwambie shetani, usinidhulumu amani yangu. Nimedhulumiwa hela na amani nayo nidhulumiwe. Mungu akukumbuke. Haijalishi watoto wamekuharasi baba, hawajakupa heshima yako kama mzazi, usipate maumivu mara mbili. Nenda na moyo uliotakata. Kuna nafasi nyingine tena Mungu atakupatia. Haijalishi uchumi wako umeyumba, amekupa muda, kuna mambo yanakusubiri yaliyo mema zaidi. Hata kama wote wamekudharau. Wakati mwingine mimi najitiaga moyo. Haijalishi kwenye ukoo wako hawajakuheshimu, hawakujali, hawakuthamini, hawakuoni kuwa mtu, lakini kanisani tunakuona kuwa mtu. Ndio maana hata tumekupa nafasi ya kumtumikia Mungu. Inawezekana wengine hata wajui thamani yako, lakini watoto wakiondoka asubuhi wanasema shikamoo baba, wanajua wewe ni baba yao. Jitie moyo, usitake heshima nyingine. Saa ingine hata mtu na hata mume wako pengine anasema umebahatika tu kwamba una bahati sana wewe ni kuoa, umebahatika kuolewa na mimi. Yaani kuna lugha zingine ngumu dunia hii. Eti umebahatika kuolewa na yeye. Maana yake hukuwa type yake. Kwa umebahatika tu kuolewa na yeye. Hata kama umekusemesha lugha ngumu, furahi kwamba watoto wanaamka asubuhi wanasema shikamoo mama. Wanasema mama asante kwa chakula. Yaani hilo kususika. Haijalishi hata ulipooa wamekujua kwamba wewe ni mkwe maskini kuliko walivyookoa mke wako. Thamini tu kwamba mke wako amekukubali pamoja na hali uliyo nayo. Kama hilo unachotamani, usiwe na mzigo moyoni. Usijione duni. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Usijione duni. Lakini natamani napoomba nikufikirishe. Tunatamani tuone mwaka 2025. Hebu uwe na maswali haya moyoni. Hivi 2024 nimeifanyia nini? Huu mwaka tunaomaliza umeufanyia nini? Umeutumiaje?
Kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya afya yako, kwa familia yako, lakini kwa jamii inayokuzunguka. Kuna kitu chochote walichopata kutoka kwako kwa mwaka mzima ili Mungu aone sababu ya kukupa mwaka mwingine? Amen, amen. Amen. Ni swali gumu eti, ni swali gumu, lakini nikutafakarishe tu, umeutumiaje mwaka huu? Kama ukutumia vizuri, uwe makini mwaka Mungu anaokuongeza. Hebu utumie kwa faida. Mahali pengine nimewaambia jiwekee malengo kwamba mwaka kesho Mungu nipe watu wawili tu, niwashuhudie watu wawili tu wampate Yesu, ili mbingu iwe na faida na mimi. Watu wawili tu. Mimi naomba kwamba Mungu nisaidie 2025 nipate hata watu 15 tu watakao kujua Mungu. 15 tu wapi ambao hawakumjua Yesu wamjue Yesu, hata watu watano tu. Nashukuru mwaka huu mwezi wa 12 nimefunga na kubatiza kijana mmoja wa Kiislamu. Mpaka leo amefika kwenye ibada ya jimbo akasema hata kwamba hapa pa kukaa wachungaji. Akaenda kukaa kwa wachungaji maana tamani na utumishi. Amekaa kwa wachungaji. Kule wangu mpaka wameenda kumtoa. Kwa hapo kwa wachungaji amegangamana tu, hana wasiwasi. Yaani amefurahia Ukristo mpaka basi. Nimebatiza Muislamu mmoja. Lakini mwanzoni mwa mwaka pia kuna wengine niliwabatiza ambao niliwaita waje kwa Yesu. Kwa angalau mwambie Mungu uwe na malengo kwamba Mungu, naomba huu mwaka unaonipa kama sehemu ya shukrani nikuletee watu wawili. Hata kama sio wapagani, hata wale waliogoma kusali wahamasishe tu waje kwa Yesu. Lakini hata familia yako, hata uchumi wako. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Hata kama mwaka huu umepita, shetani anakuambia hujafanya chochote. Mimi nimemwambia nimeshona nguo 3 si 4. Nimeshona nguo mpya. Hata nguo mpya tu nilizoshona ni faida. Sijaichukua sana. Lakini nikasema Mungu, nimenunua hata kamashine kakukatia majani ng'ombe, kakukatia ng'ombe. Ng'ombe wangu angalau wamefurahi kwamba mama yupo. Nimewatafutia mashine ya kukatakata majani vizuri. Kwa mwaka haujaisha kwa hasara. Amen, amen, amen. Yeah, hata nimeweka msingi wa nyumba ya kustaafia ili angalau niwe napata za sukari nisiwasumbue kaka zangu hapa kwamba sukari hamna. Nimeweka taka msingi kidogo kabanda kakustaafia kakuniingizia 2000. Nimeweka kamsingi hata kama sijakaua. Kwa bado naona 24 haijawa hasara. Haijaenda kwa hasara. Amen, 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 amen. Haijaenda kwa nini? Hasara. Hata wewe yako uliyoyafanya yakutie moyo kwamba kuna mengine makubwa. Usijione duni. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Natamani niombe nawe mtu wa Mungu. Kama kabisa kwenye moyo wangu nasema nina jambo la kumwambia Mungu asante. Funika macho, inua mkono tu pale ulipo. Kama una jambo la kumwambia Mungu asante. Kama na wewe unasikia moyo wa shukrani kwamba nina kitu cha kumwambia Mungu asante. Hapa Mungu tu. Niliumwa, nilifikiri sitapona. Mungu amenibeba. Nilifilisika mpaka pa mwisho, lakini sikufa kwa pressure. Mungu amenibeba. Unaweza ukainua mkono ukaomba pamoja na mimi. Hebu sema na mimi maneno haya, sema Bwana Yesu, nimesogea mbele zako jioni ya leo, sina maneno mengine zaidi ya kukwambia asante. Umenibeba nilivyo, umenijali nilivyo, umenithamini nilivyo, hukuniangalia kwa hasira yako, umenitazama kwa huruma zako. Bwana Yesu, naomba unirehemu, unisamehe yale yote niliyoyafanya kinyume cha makusudi yako. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, usiyakumbuke maovu yangu, yatende mbali na mimi, kama ambavyo 2024 sitakutana nayo tena. Huu mwaka nikiumaliza siji kukutana nao tena. Naomba Bwana, kwa namna hiyo hiyo, magonjwa yote, madhaifu yote, umaskini wote, na kila lililo baya, na kila lililo ovu, na kila lililoniumiza, nisikutane nalo tena, nisikutane nalo tena. Twende tuombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Pata nafasi ya kuomba, pata nafasi ya kuomba. Jisemeshe mwenyewe mbele za Baba. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante.
Heshima na azama katika jina la Yesu tunaomba utusikie. Amen. Nyosha mikono yako madhabahuni, tuombe kwa ajili ya bahasha hizi. Ninakusihi mtu wa Mungu, ukijisikia amani, chukua bahasha hata kwa ajili ya watoto wako. Tutakuwa na maombi kesho kwa ajili ya kumwambia Mungu tunapiga hodi kwenye lango la 2025. Tunaomba tuanze na wewe, tuanze na wewe, tuanze na wewe. Isitokee kama ilivyotokea kwa Adamu, ndoa yao inaanza tu, shetani akatumbukia akaleta mambo ya ovyo. Tunatamani sana sana tarehe 1 kesho tuanze na Mungu, sisi na vizazi vyetu, twende tuziombee hizi bahasha ili sadaka hii isipate vita. Shetani asitupige vita kwenye kumtolea Mungu. Kuna vita kubwa inainukaga, asitupe unyimi, atupe neema ya kumtolea Mungu na kulifungua lango kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu, kwa huyu mwana kondoo aliyeshinda. Inua mikono yako, inua mikono yako, tuziombee hizi bahasha. Mungu wetu na Baba yetu, nanyenyekea tena na tena chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye neema, wenye ushindi, mkono wako wenye baraka, wenye nguvu. Baba, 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 hatuna nguvu, hatutoshi, hatuwezi. Ni nani miongoni mwetu anayejua 2025? Ni nani anaelewa hata mwezi Januari kuna kitu gani? Ni nani anayejua huko Februari, huko Machi, huko April, huko Mei, huko Juni, huko Julai, huko Agosti, huko Septemba, huko Oktoba, huko Novemba, huko Desemba? Nani anayejua siri iliyobebwa na 2025? Baba, tunaomba ufunguo wako, tunaomba ufunguo wako, tunaomba ufunguo wako. Tunapiga hodi kwenye 2025 kwa damu yako Yesu. Achilia nguvu Baba, achilia nguvu Mesia, achilia nguvu. Hilo lango la 2025, oh, tunalifungua kwa damu ya Yesu. Tunaliingia lango kwa damu ya Yesu, tunaliingia lango kwa damu ya Yesu. Na hizi bahasha tunanyunyiza damu yako Yesu, ili kapangwe kila kibaya kilichokusudiwa, kilichopangwa, kilichoratibishwa kwenye ulimwengu wa roho, ili kishambulie watoto wetu, kishambulie afya zetu, kishambulie uchumi wetu, kishambulie uzao wetu, kishambulie kazi zetu, kishambulie afya zetu, mazao yetu, mifugo yetu, ajira zetu, kazi zetu. Baba, tunapangua kwa damu ya Yesu, tunapangua kwa damu ya Yesu, tunapangua hilo lango la 2025, tunaliingia kwa damu, tunaliingia kwa damu ya Yesu, tukijiunganisha kwa nguvu ya sadaka na nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunaomba utusikie. Amen. Amen, amen. Sijajua kama mtafanikiwa, labda mmoja awe nazo pale katikati, lakini mwingine ulioko mbele hapo unaweza ukaja ukachukua hesabu ya bahasha unazozihitaji. Kumbuka zinarudi kesho jioni, kesho jioni zinarudi kesho jioni. Wewe chukua vile unavyosikia kwenye moyo wako, ukisikia kuchukua mbili, ukisikia kuchukulia na mtoto wako na mume wako na mke wako, vile utakavyosikia. Lakini mimi natamani kesho jioni jiandae, tuamue ni sherehe, lakini tamani jioni tuje tuombe, tuje tuombe, na nina imani hatutachelewa sana, tutawahi kutoka kwa sababu tunajua ni sikukuu, lakini ni vema tuanzie nyumbani mwa Bwana, tuanzie nyumbani mwa Bwana, tuanzie nyumbani mwa Bwana, tushiriki kuviombea vizazi vyetu, kuombea kazi zetu, kuombea mashamba yetu, kuombea ajira zetu, kuombea kila kitu, ili vyote tukaanze na Bwana. Unayetaka bahasha, unainua mkono, wanakusogezea na uambie unataka bahasha ngapi, vile unavyotaka uzichukue, vile unavyotaka. Mungu wa mbinguni awakumbuke na Mungu wa mbinguni awabariki. Niwatakie mkesha mwema, niwatakie ibada njema asubuhi, lakini niombe pia tukumbuke jioni kukutana tena mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Nina imani kila mtu anaenda kuvuka. Hebu zako, tunaenda kuvuka kwa kishindo. Tazame jirani yako, mwambie tunavuka kwa kishindo. Mwambie tena tunavuka kwa kishindo.